Toka Zanzibar sasa tuelekee nyanda za juu kusini mkoani Njombe ambako tunaarifiwa kuwa balozi wa Kenya hapa nchini Chirau Ali Mwakwere ametoa wito kwa wafanyabiashara wa mikoa ya nyanda za juu kusini kwenda kuwekeza nchini Kenya kwa kuwa nchi hiyo kwa sasa ina uhitaji wa uwekezaji katika sekta ya kilimo cha matunda, mashine za kusaga nafaka ikiwa ni pamoja na mahindi na mpunga. Balozi Chirau ametoa wito huo wakati wa mkutano wa wafanyabiashara wa Njombe ambao wanafanya biashara za nafaka, matunda, mbao na kilimo cha chai.
Pamoja na balozi kuwaeleza wafanyabiashara maeneo mbalimbali yanayohitaji uwekezaji, wafanyabiashara pia walimweleza balozi changamoto zinazowakabili za kufanya biashara na Wakenya.
Ziko kesi ambazo mimi nimezifungua polisi kwa sababu ya hao Wakenya wamekuja hapa wamenunua mizigo hususan parachichi, lakini ziko parachichi ambazo wamezitelekeza, yaani wanasema chumeni labda tani 20, halafu wanakuja wanapakia tani 10.
Na tunalima sana, tuna uzalishaji sana mkubwa ambao kwa hiyo tukadhani pengine hizi nchi mbili tulete ombi kwamba tutengeneze utaratibu ambao utakuwa ni win-win situation. Yaani kila upande tujue kama tunanufaika badala ya sasa mwenzetu Kenya kwenda moja kwa moja kwa mkulima au kwa mkulima kuuza moja kwa moja kutoka Kenya.
Vifungashio vingi vinatoka Kenya. Sasa sijui kwa vile mheshimiwa upo, unaweza kututhibitishia namna gani tunaweza tukapata urahisi wa kupata hivyo vifungashio kwa Njombe.
Balozi amewaeleza wafanyabiashara Tanzania kwenda kuwekeza Kenya ili nchi hiyo inufaike katika sekta ya ajira na ukuaji wa uchumi.
Mwe na viwanda Kenya. Hizo mbao ambao muuzia Kenya, basi ikaweza kuzipeleka mwenyewe kuanzisha kiwanda chako hapo hapo. Ni mali yako atoka nayo huko, alafu kiwanda kwa hapo. Utakuwa na wewe umenijenga zaidi na umejenga uchumi wa nchi zetu. Utakuwa umesaidia uchumi kwa sababu utakuwa umekuja na pesa zako kutoka Tanzania, uchukue mkopo kutoka Kenya. Umetuletea pesa za kigeni, T-shillings. Umezitumia kujenga kiwanda, kusaidia watu vijana wetu waume na kike kupata ajira, kusaidia kulipa kodi kidogo ambayo yazidi kupeleka uchumi mbele.
Kabla ya kukutana na wafanyabiashara hao, balozi alikutana na uongozi wa mkoa wa Njombe.
Kwa kweli tunataka kuimarisha mahusiano haya kwa kiwango kikubwa. Umetualika kwamba wafanyabiashara wetu wa cross mpaka wafungue viwanda Kenya, lakini nami nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkuu wangu wa mkoa niwakaribishe wafanyabiashara kutoka Kenya kufungua viwanda, na hasa katika mkoa wetu wa Njombe, na hasa viwanda katika value chain ya kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo.
Christopher Philemon, TBC.